Maana kwa unamaanisha wewe una mimba?
Ndio baby.
Mke wangu una mimba?
Sasa mbojo unaniuliza kitu gani? Ndio nina mimba. Mbona kama ufurahi?
Hamna mke wangu. Nipo sawa tu.
Mume wangu, wewe si ndio ukiomba Mungu kila siku atujalie tupate mtoto. Ukiomba mke wangu nizalie, mimi sitaki kukuzalia. Sasa mbona kama hauko sawa?
Hamna mke wangu, niko sawa tu.
Kweli?
Niko sawa mke wangu.
Kwa unafurahia moyo.
Nafurahia moyoni moyoni.
Sawa baby. Alafu unajua nini? Inabidi sasa hivi wewe ndio unapika.
Ni unapika mimi jikoni?
Sasa mimi si mjamzito.
Ni nakupikia ni magimbi au futari ya ndizi?
Kila kitu. Sasa mimi najua bibi atakuwa anataka nini, atakapo atachukua anahitaji utakuwa unapika. Ah, basi baby, twende ndani.
Sawa, sawa mke wangu. Twende ndani.
Lakini baby mbona kama hauko sawa?
Mimi nipo sawa. Yaani unajua ukiona hivyo hii furaha yangu mimi bwana ndo kama hivi. Au umenisahau mume wako, nikiona furaha sinakuwa nanuna au hujui?
Basi sawa, twende ndani. Inuka basi twende ndani. Mume wangu, za kazi
Naam. Mbaya tu mke wangu.
baki nini tena?
Mke wangu, nimefanyishwa kazi tena kubwa sana. Mwisho wa picha nimedhulumiwa pesa.
Mume wangu, umedhulumiwa pesa au ndio umepita kupitisha kule kwa yule mwanamke?
Naam. Mke wangu, unashindwa kuniamini, si ndio?
Mume wangu, mimi siwezi kukuelewa. Mimi toka nimepata mimba matatizo humu ndani hayaishi. Toka jana sijala mpaka saa hizi. Alafu mnaambia hujapata hela. Mimi naishije lakini?
Mke wangu, nafahamu kama hujala toka asubuhi. Hicho ndio kitu kinachoniumiza kichwa changu. Sijui nifanyeje, sijui niingie wapi mradi ule. Nafahamu kama tumboni una kiumbe.
Pesa utakosha mpitishie yule mwanamke wako. Una lolote?
Wewe mwanamke, unasemaje? Ina maana kwa uniamini, si ndio? Hauniamini?
Mimi nasema ukweli, kusema ukweli zangu.
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Sawa? Nitakuja kukufumua fumua sasa hivi. Mimi sitaki dharau zako hivi.
Jela itakuhusu.
Itanihusu jela, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Kama umechoka naomba uondoke hapa ndani kwangu. Sitaki dharau za ajabu ajabu. Umenielewa nadhani? Nitakupasua pasua wewe. Kama umechoka kwenu.
Kwani kwetu ulinichukua nikiwa na mimba? Wewe mwanangu unaenda wapi? Nisubiri hapo hapo.
Unauliza naenda kazini.
Unaondoka wapi? Unaondoka kazini afu mimi naishije hapo? Umeingia asubuhi afu sasa unarudi kazini. Kazi gani?
Sasa unauliza maswali niishi vipi? Kwani unaishi vipi?
Sasa mume wangu, kazi yenu sio kuwa na mapumziko. Basi naomba hela.
Unaomba hela? Hela mimi sina.
Hauna hela?
Ndio.
Umeondoka jana asubuhi. Umerudi asubuhi ya leo. Unabadilisha nguo unaondoka tena afu unasema una hela. Yaani hapo siwezi kuelewa. Yaani hapa haondoki mtu leo.
Hivyo mwanamke, wewe mwanamke kabila gani? Mzigua, Msalamu, Makonde. Mbona sikuelewi?
Mimi Manyema.
Wewe Mmanyema, ndio maana kumbe mjeuri mjeuri.
Yaani hapa ilipo ujeuri utaonekana tu. Ila nimekwambia hapa uondoke.
Sikia nikwambie kitu sasa. Sawa? Hii kuingia akilini. Mimi naondoka kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kunizuia zaidi yangu mwenyewe.
Na hapa sio nyumbani kwako, ni nyumbani kwetu sote.
Eti hapa ni nyumbani kwetu. Ulinisaidia tofali hapa au ulinisaidia simenti hapa? Shika adabu yako wewe mwanamke. Tena shika adabu, adabu ikushike.
Sasa nimekwambiaje? Kama ilikuwa lengo lako ni kwenda kwa yule mwanamke, umeenda kutafuta hela ukatumia naye, hapa toki leo, uondoke.
Wewe mwanamke, unatafuta nini? Unanitafuta nini?
Nimesema uondoke hapa, uondoke, rudi ndani kalale.
Wewe unanijua mimi? Au unataka kuijua rangi yangu, si ndio?
Nimekwambia uondoke leo.
Mimi naondoka.
Hauondoki.
Mimi naondoka, huna uwezo wa kunizuia.
Ndio nimesema uondoki. Labda wote damu yangu inamwagika hapo ndio uondoke, lakini hivi uondoke hapa.
Unataka nitumie nguvu zangu, si ndio? Nitumie nguvu zangu za ziada?
Kama unaitaka wewe jela si unaitaka eh? Nipige alafu jela iko.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi naondoka. Kama wewe una uwezo wa kufanya kitu cha nao fanya.
We uondoke hapa.
Wewe mwanamke, unataka nini kwani?
Nimekwambia leo uondoke hapa nyumbani, uondoke patachimbika leo nakwambia. Labda uniue. Ndio nishakwambia.
Wewe Usinisababishie matatizo, sawa?
Wewe unaenda wapi?
Niache wewe mwanamke.
Wapi? Unaenda? Hamna kuondoka. Mimi nakwambia uondoke.
Niache toka zako. Wewe mwanamke, shika adabu yako na adabu ikushike. Ukirudia tena nitakufanyia kitu kibaya. Mpumbavu wewe. Na humu ndani nikirudi nisikukute. Mke wangu, mambo vipi?
Abe. Poa.
Naona mke wangu una enjoy, naona siku zinakaribia karibia mke wangu kuniletea kibebi.
Kweli mume wangu, sema ananisumbua mkorofi yule.
Mkorofi. Mkorofi kama bibi yake, mkorofi kama babu yake, kama mimi baba yake.
Kama baba yake.
Ila mke wangu bwana, nina wazo moja. Nina wazo, naona kama vile mida sasa hivi inakaribia kujifungua. Naona kama uende kule nyumbani ukajisikilize, maana kule nyumbani karibu na hospitali. Hapa kwetu da hospitali changamoto mke wangu. Si unajua na lenye yangu ilivyokuwa ngumu hii, lakini kule karibuni karibuni na hospitali.
Mume wangu, kakaangu namjua vizuri. Na mpaka unaniambia nije kuishi hapa, ulijua kabisa kwamba kule uwezekano wa mimi kurudi kule haupo, nikaniahidi tuishi hapa kipindi cha shida na raha. Hichi kipindi cha shida tuvumiliane.
Mke wangu, acha ubishi. Unapokwenda kule hiyo ndo vizuri, kwa sababu kule ukienda kule watu wapo kuangalia, lakini huku nyumbani hakuna mtu wa kuangalia. Kama isipo mke wangu unabaki peke yako uone.
Najua unachotaka kusema. Yaani pointi yako kwamba mimi niondoke nimwache yule mwanamke mwingine, ndio una lingine lolote.
Mke wangu, basi tuachane na hiyo mada. Kalete mke wangu maji ya kunywa wake, na kiu cha maji hapa. Balaa tu.
Sawa.
Taratibu taratibu mke wangu eh. Usianguke mke wangu ukafikia tumbo eh. Haya. Yaani mwanamke namwambia ndo mwanangu, lakini yeye namueleza hivi nikutane kule. Sasa subiri nikuonyeshe mwanamke. Mke wangu huyo umeniletea maji.
Ndio mume. Nini tena?
Hivi mwanamke, ni maji ya chumvi unaniletea mimi kweli? Una akili kweli wewe?
Mume wangu kila siku tutakunywa maji.
Shika maji yako. Yaani huyo mwanamke, yani wa ajabu ajabu kweli. Yaani unaletea maji ya chumvi mimi wewe? Una akili wewe?
Mume wangu, kwani wewe humu ndani uniachia hela nikachote maji ya baridi? Sina kuchota maji ya bure pale kisimani na unajua kabisa maji yana chumvi yale. Mume wangu unakuwa hivyo.
Mwanamke, nimekuchoka tabia. Tabia zako nimezichoka. Sasa sikia nikwambie kitu wewe. Nitakuua. Yaani nitakuua mara moja. Sikia, tulia. Nitakuua mbavu wewe.
Mimi nabadilika.
Unajua, ila uongo kwenye kweli unajitenga, unajua. Subira yavuta heri, najua. Uongo kwenye ukweli unajitenga, unajua. Soka mimi sipate maumivu, naumia, ila navumilia, najua binadamu ndivyo tulivyo. Ninapotafuta utulivu, ndo maana nabaki natulia. So kama siumii, nahisi kama moyo wangu nazima. Haya maumivu mivu yananikuta mimi, kwa yale nasababishiwa, utulivu livu ninaukosa mimi. Moyo chozi langu la unyonge nanifanya nazima zima. Moyo machozi